Sana sana, wakati nilikuwa najaribu kumvuruta sorry, akiingia kwa gari, kuna mmoja alikuwa mtu mhuge sana, aliweza kunigonga na mkono wake na akaweza kuniumiza upande wangu wa kushoto, na akaniumiza vizuri vyenye hadi mkono iliganda, nikajipata nimemwachilia vyenye nilikuwa nimemshika, na I think hapo ndio waliweza sasa kuweza kufunga mlango wakatoroka.
Mheshimiwa.
Hatuwezi pata amani, hatuwezi pata amani. Na hata watoto hawa wangu, kwanza kuna mmoja alikuwa hapo saizi haongei, kazi ni kulia tu, na kuna kijana mdogo ambaye akiona kila mtu anauliza tu, wamekuja kushika baba yangu tena, so aliona, so hawana amani hata kidogo wa watoto. So you can imagine tena kesho waende shuleni wapate tena ile story ikiongelelewa. Na waomba serikali muangalie hadi hao watoto wetu, ni kwa sababu mnatocha baba yao, pia watoto pia mnawatocha juu, hata kama sio ile wao wenyewe mnawatocha, lakini kwa mind zao hiyo ni tocha ambayo imezidi kiwango chao. Kwa mfano walipomchukua from Friday hadi gari hatujui iliko, waliichukua. Simu ilienda miezi miwili imeisha. Sasa tunashangaa wamechukua simu, wamechukua gari, sasa wamechukua mheshimiwa, next ni nani? Si ni kumaanisha sasa next ni sisi kama familia. So tunaomba serikali, nyinyi ndio tunafaa tuwalilie, mtupe ulinzi, nyinyi ndio tunafaa kumlilia, mtupe, mtufiche, lakini nyinyi wenyewe ndio mnaweza kutuangamiza, ndio mnatuangamiza, ndio mnatuharibia maisha, na ili hali tuliwachagua ili muweze kutuongoza na tuweze kukuwa na maendeleo mazuri.